Leo hii rasmi ndugu yetu mpendwa Brigita ambaye alikuwa ni ndugu wa Neema, mwili wake rasmi umeweza kupumzishwa katika makaburi ya familia yao pembeni kidogo mwa kaburi la ndugu yake Neema. Hii imekuja baada ya siku takriban 8 kuweza kupita baada ya ghorofa la Kariakoo kuweza kudondoka, nikimaanisha kwamba kutitia, kwa sababu ambazo zinasemekana kwamba kulikuwa kuna shughuli za chini za kuongeza the underground floor katika ghorofa la pembeni, ambapo ghorofa hilo liliweza kulemewa na kupelekea kutitia na kusababisha kifo cha ndugu yetu mpendwa Brigita pamoja na ndugu yake Neema, wote wawili kufariki, ndugu wa familia moja katika ghorofa hilo hapo hivyo. Hivyo basi inasemekana kwamba katika siku hiyo ya tukio Neema pamoja na ndugu yake Brigita waliweza kufariki hapo hapo, lakini mwili wa Neema uliweza kupatikana mapema kabisa na kuzikwa, lakini mwili wa Brigita mpaka dakika za mwishoni, kumaanisha kwamba mpaka siku za mwishoni, siku ya 8 ndio umeweza kupatikana baada ya greda kuanza kufukua katika vifusi ambavyo vilikuwa vimeshikilia zaidi ghorofa lile pale vile. Kwa hiyo kwa sababu mwili wa Brigita ulikuwa tayari ushaanza kuharibika, nikamaanisha kwamba kuoza, waliamua kumzika mapema kabisa na kumpumzisha pembeni mwa ndugu yake Neema ili kuendelea na taratibu zingine za kifamilia. Kwa hiyo kama ndugu jamaa na marafiki, tunawatakia pole familia ya Neema pamoja na Brigita pamoja na ndugu wengine jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu zao katika tukio hili hapa hivi. Nawe pia unaweza kuwatakia pole kwa kusema Mungu awalaze mahali pema peponi, kwa kucomment, kwa subscribe, ukalike na kushare pia kama ni mara ya kwanza kufika kwenye channel yangu.